Jussa, mmekuwepo kwenye siasa hizi za upinzani kwa muda mrefu sana. Natamani kujua nini kilichokuwa kinawakwamisha muweze kuweza kushindwa kushika nafasi za juu za nchi kwa ujumla, namaanisha kwamba kushika nafasi ile ya urahisi. Nyinyi mmefanya vizuri sana, mmekuwepo toka kipindi ambacho tunawaona CUF, mmejenga jinsi ambavyo ilivyokuwa, sasa hivi mmehamia pia ACT. Natamani kujua kitu gani ambacho kilikuwa kinawakwamisha kuweza kushika nafasi za juu za dola kwa ujumla.
Nadhani si siri ambacho kimekuwa kikwamisha ni dola, kwamba tunashinda chaguzi na hilo limethibitika mara zote. Nafikiri imethibitika kwa uwazi zaidi katika mwaka 2015 tulipoweza kukusanya ushahidi kabisa wa fomu za matokeo katika vituo vyote vya kupigia kura na kuhesabia kura Unguja na Pemba. Lakini kilichofanyika tangu mwaka 95 ni dola kuingilia kati kuzuia kuchukua serikali. Mwaka 95 tunakumbuka sote matokeo yalibadilishwa na mpaka taarifa za waangalizi kama Umoja wa Mataifa zilithibitisha kwa ushahidi jinsi matokeo yalivyobadilishwa katika baadhi ya majimbo. Mwaka 2000 tunashuhudia kwamba uchaguzi ulifutwa katika mkoa wa Mjini Magharibi na kupelekea kuchezewa matokeo ya uchaguzi. Mwaka 2005 akajirejea yale yale ya vituo vya uchaguzi kuvamiwa, na vile vile tofauti kidogo ilikuwa mwaka 2010, haidhuru nayo katika majumuisho ilikuwa imeleta matatizo vile vile, lakini sisi tukaridhia ili kuipa nafasi serikali ya umoja wa kitaifa mwaka 2010. 2015 ndio yale yaliyotokezea ya Jecha kufuta uchaguzi baada ya kuona kwamba ameshindwa vibaya. Kwa hiyo mara zote na 2015 nadhani tulishuhudia sote kwamba jeshi liliingia kati. Kituo cha majumuisho ya kura ambacho kilikuwa katika ukumbi wa hoteli ya Bwawani hapa chote kilizungukwa na jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunaamini kwamba ni dola ambayo imekuwa ikiingilia kati mara zote, kama ambavyo tumeshuhudia katika mwaka 2020 kuletwa kwa vikosi vya jeshi mpaka kutoka bara hapa, vikapiga wananchi, vimeua wananchi, na kama sema wengine wetu tunaendelea kuishi na majeraha mpaka leo na maumivu ambayo yametokana, tumepata ulemavu kutokana na vipigo vile. Kwa hivyo dola ndio ambayo imeingia, na mimi naamini haya yanatokana na mfumo tulionao wa kisiasa, kikatiba na kisheria, na ndio maana tunasema kwamba dawa pekee ya kumaliza haya ni tunapaswa kuwa na katiba mpya ambayo itapunguza madaraka ya rais na hivyo kupunguza uwezekano wa chama tawala kuingilia kati mifumo ya uchaguzi. Tunapaswa kuwa na tume huru ya uchaguzi, tunapaswa kuwa na haki za binadamu ambazo zimeimarishwa, utawala wa sheria. Tunapaswa kuhakikisha kwamba tume ya uchaguzi inakuwa huru mpaka kuweza kuwa na watu wake na watendaji wake wenyewe ambao imewaajiri wenyewe mpaka ngazi za chini, na tunapaswa kuhakikisha kwamba vyombo vya dola vinawekwa katika mfumo wa katiba na sheria katika nchi yetu, katika hali ambayo havitaruhusiwa kuingilia uchaguzi katika kuhakikisha wananchi wanatekeleza haki yao ya kimsingi ya kuwaweka viongozi wanaowataka madarakani. Hiyo ndio njia pekee ya kuondokana hayo.
Okay, 2020 Jussa tumeshuhudia ukipata madhara makubwa mno, matatizo makubwa mno kwa ujumla. Na mwenyewe umekiri hapo ni kipindi ambacho pia kimekusababishia pia umepata majeraha, lakini umepata pia ulemavu. Moja ya watu ambao walikuwa wanadhaniwa baada ya kufariki kwa Maalim Seif Sharif Hamad, mtu ambaye huenda akarithi nafasi yake, wengi walikuwa wanakuja wanajaribu kukupointi pia wewe, lakini jina lililokuja limekuja jina la mtu mwingine kabisa ambaye wengi hatukudhani na wengine wao walikuwa hawamfahamu kabisa. Unadhani kutopendekezwa kwa jina lako na likapendekezwa jina la Othman, unadhani kwamba wewe hauna vigezo vya kuweza kushika nafasi ile ambayo Maalim Seif alikuwa akiongoza ya makamu wa kwanza wa rais visiwani Zanzibar?
Well, wenye vigezo tulikuwa wengi tu. Na nadhani watu wengi walitoa maoni yao.
Na huoni kwamba pia hakukutendea haki madhara makubwa ambayo Jussa umeweza pia kuyapata kwa muda mrefu umekaa na Maalim? Watu walikuwa wanadhani kwamba ungeweza kushika nafasi kwa hiki kipindi.
Hapana, mimi sidhani kwamba kuathirika au kuumia katika harakati kinapaswa kuwa ni kigezo cha kupeana nafasi. Wala sidhani kama huruma kutokana na athari ambazo umezipata kinapaswa kuwa ni kigezo. Lakini nirudi pale mwanzo uliposema kwamba ikiwa ni swala la kuzingatia watu ambao wamefanya kazi na Maalim Seif na ambao tulivuna mengi na tukajifunza mengi, tuko wengi miongoni mwetu na majina mengi yalitajwa wakati ule. Lakini niseme ambalo linatuongoza sisi Zanzibar, si kutizama nani anachukua nafasi gani. Kwetu sisi la msingi zaidi ni kupeleka mbele harakati zetu, kwa sababu sisi tuna mambo ambayo tunaamini ambayo tunayapigania hapa Zanzibar.
Tunapigania mamlaka kamili ya Zanzibar, tunapigania kubadilisha maisha yetu na wananchi wetu ili Zanzibar iweze kupata neema, tuweze kupata ajira kwa vijana wetu, uchumi uweze kutotonoka, huduma za jamii kama elimu na afya, maji safi ziweze kuimarika, masuala ya kuifanya Zanzibar kuwa kituo kikuu cha biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Tulikuwa na vision yetu tukisema kwamba tungependa kuiona Zanzibar inakuwa Singapore Afrika Mashariki, jambo ambalo tunaamini mpaka leo ikiwa kutatokea mabadiliko ya kisiasa linawezekana. Sasa kwetu sisi haya ndio ya msingi, na miongoni mwetu tukasema yupi anaweza kubeba vizuri kijiti, akapokea kijiti kutoka kwa Maalim Seif na kuendelea mbele. Na kwa pamoja tulikaa tukaona kwamba Mheshimiwa Othman Masoud Othman anafaa zaidi kuliko sote sisi kushika kijiti hichi. Lakini sema kufanya hivyo haimaanishi kwamba labda swala hili ni la Mheshimiwa Othman peke yake, kwa sababu hata alipokuwa kwa Maalim Seif ilikuwa inafanya kazi kama timu, kama ni kazi ya pamoja. Na hata hivi tunavyozungumza sote sisi waliokuwa wakitajwa, Mheshimiwa Juma Duni Haji alitajwa, Mheshimiwa Mansur Yusuf Himid alitajwa, Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui alitajwa, mimi nilitajwa, watu wengine walitajwa vile vile. Sote sisi tunafanya kazi pamoja na wengine wengi ambao sikuwataja, tunafanya kazi kwa pamoja na Mheshimiwa Othman Masoud Othman kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo yamekuwa tukiyasimamia kwa takriban miaka 30 sasa, ambayo yalikuwa yanaongozwa na Maalim Seif Sharif Hamad, yanaweza kufikiwa kupitia uongozi uliokuwepo. Kwa hivyo sisi wala hatuna kinyongo miongoni mwetu sote. Kwa pamoja sote tuliridhia kwamba Mheshimiwa Othman ndio mtu sahihi kabisa wa kutuongoza kutoka hapa tulipofika.
Vipi kuhusu urais wa Zanzibar sasa? Unafikiria fikiria hivi? Unatamani kusimama kugombea urais wa Zanzibar? Nakumbuka interview yetu ya mwisho uliniambia kwamba kwa sasa hivi huna plani ya kutaka kugombea nafasi yoyote, lakini leo umekiri kupitia kwenye kamera yetu kwamba uchaguzi wa 2020 ulisimama tena kugombea. Lakini kwenye kamera yetu ya mara ya kwanza wakati tunazungumza uliniambia kwamba huna plani na kwa sasa hivi unataka kuijenga ACT zaidi. Nataka kujua leo, je, una plani ya kutaka kugombea tena urais wa Zanzibar? Maalim hayupo sasa hivi, naamini kuna vigogo wengi sana ACT na mtachuana vizuri 2025. Je, una hiyo plani, labda unaota ndoto hiyo ya kuiongoza Zanzibar?
Kwanza niseme lile la kugombea uwakilishi. Ni kweli sikuwa na mpango wa kugombea, lakini kulikuja na pressure kubwa sana kutoka kwa viongozi na wanachama katika jimbo letu la Malindi. Almost sio kunishawishi, almost ni kunilazimisha kwamba nigombee. Hoja kubwa ilikuwa ni kwamba tumeingia katika chama kipya ndani ya muda mfupi kutokana na hali yalikuwa yamejitokeza, na kwa hivyo tunahitajika kuwa na mtu ambaye ana ushawishi mkubwa na anaweza kuongeza nguvu kubwa katika kampeni. Kwa hivyo nikakubalia baada ya kutafakari kwa kina. Lakini niseme la urais, nimesema mara nyingi kwamba sijawahi kufikiria hata mara moja kwamba napaswa kugombea nafasi hiyo ya juu. Kwa hivyo mpaka sasa hivi sina azma hiyo, na mimi naamini kama nitakuwa na nafasi ya kushawishi, basi nitawashawishi wenzangu kwamba uchaguzi mkuu ukikaribia mwaka 2025 tuendelee kumshawishi huyo ambaye tumemtwisha jukumu la kuwa makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman agombee nafasi hiyo kwa niaba ya ACT Wazalendo. Bila shaka maamuzi sio yangu, ni maamuzi ya chama, na bila shaka ni juu yake mwenyewe Mheshimiwa Othman. Nitakuwa na nafasi ya kumshawishi yeye Mheshimiwa Othman na chama, basi nitasimamia ili kushawishi kwamba Mheshimiwa Othman anapaswa kuwa ndio mtu wa kuendeleza kazi kwa kuwa mgombea wetu mwaka 2025. Lakini kama nilivyosema, bado mapema sana, tuna miaka 4 kabla uchaguzi huo. Wakati ukifika utaamua.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV.
Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.